Ane mujinga ya nini kung'ang'ania, kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga. Nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, na matu uvumilivu umenishinda,
Oh, oh,
na matu siwezi kuvumilia,
oh, oh.
na matu.
Vita ndio kwanza imeanza.
Najua ukashangaa nimepajuaje hapa. Mimi hapa nimeelekezwa na wakubwa zangu, na ndio maana nimefika hapa bila wasiwasi wowote. Na hapa kimenileta mimi ni Mkojani. Mkojani chintu alichonifanyia mimi. Unajua mimi nimetokea katika familia ya Chifu Rutashobya. Babu yangu Kizababu ni chifu, babu Kizababa ni chifu, ukimweka na baba mwenyewe ni chifu. Kwa hiyo wote ni machifu na mimi ni chifu. Na nina nguvu za chichifu. Kwa hiyo uwezo wa kufika hapa bila mimi kuelekezwa na mtu ninao. Na hapa nilipo mizimu ina hasira sana na Mkojani. Kwa sababu Mkojani alinifanyia dhuluma. Tena dhuluma yenyewe alionifanyia ni ya chichawi. Akaniibia pesa zangu chichawi, akanishinda nguvu kwa chichawi. Kwa hiyo ile mizimu ilipata hasira. Na ilipopata hasira ikanivaa. Ikanikumbusha nenda ukalipize kisasi. Na nguvu tunakupatia wewe ni mjukuu wa chifu. Sijui umenielewa? Sasa hapo utajiuliza, mama yako ameingia vipi kwa Mkojani na wewe umeingia vipi?
Ni kweli kabisa dada Koku, yaani nashindwa kuelewa, alafu nashindwa kupata majibu kabisa. Mimi na mama yangu tumeingiaje kwenye hiyo kesi?
Utajua tu ni kwa nini mama yako ameingia. Maana hata mama yako pia nina vita naye, kwa sababu mama yako hapo ulipo wewe uko hatarini. Mama yako hapo anataka akutoe wewe kwa wenzake hao. Unajua mama yako ana mambo ya ukishirikina, ni mchawi tu kiufupi, nisikufiche. Kwa hiyo hapo anataka kutoe wewe ukaliwe nyama, yani ana deni kwa wenzie. Na huyo Mkojani anataka mtoe mke wake pamoja na ujauzito alionao kulipa hayo madeni yao. Sasa I am chief, ninawanyoosha mimi na wewe, naomba tuungane, tuwanyooshe na tuwakomeshe. Maana hapo wewe nikikutazama kabisa na kuona una nguvu, lakini nikashindwa kuelewa kwa nini utumie nguvu zako.
Yaani mimi unazidi kunichanganya tu kiukweli, nazidi kuvurugika kabisa. Sasa wewe unavyofikiri mimi nawezaje kukabiliana na wale? Nitawawezea wapi?
Chintu unacho, subiri nikuoneshe chintu, alafu kikitumia vizuri utaona mwili wako uko vipi. Na wale hawatakusumbua. Wale ni watoto wadogo, vikaragosi kwangu wale. Kwa jinsi mizimu yangu ilivyokasirika na imeniagiza. Tulia, nitakuonesha show. Koku master. Nimekuja kimaster. Umeona hishi? Nadhani umeiona vizuri.
Lakini hii sirizi, alafu kwa imani yangu mimi siruhusiwi kabisa kuvigusa hivyo vitu na wala sihusiani navyo kabisa.
Sasa kwa imani yako umeenda kinyume. Kwa imani yako unatakiwa ushike hivi vitu. Kama unajipenda kuishi, shika. Kama hujipendi kuishi unataka kwenda ahera, acha kushika. Umeiona hiyo?
Inataka kufanana na kwangu, unaona huko eh? Ila sitakuonesha mimi nilicho nacho. Sasa ivai. Vaa. Sasa usisubutu kuivua. Hiyo ndio itakuonesha. Wenyewe wanajiita miamba, lakini miamba yao hapo itapasuka pasuka. Hiyo ndio mwamba wa miamba, jabali wa majabali. Koku Master, niko kwa ajili yao. Usisubutu kuivua. Mengine tutaongea. Sawa? Ila ole wako. Usivue hiyo.
Koku, nakuita kwa mara ya pili kuonyesha msisitizo. Koku!
I am master.
Koku, kwa akili zako timamu au akili za kushikiwa au ufinyu wa mawazo wa kutokujua kufikiri nini nifanye nini nisifanye, umeamua kwenda kujiunga na yule mpuzi mwenzio Kinyangala Kita. Wewe unajua huwaga nina kauluma fulani hivi, angalau ni mshenzi ukinichokoza. Sasa wewe umenichokonoa. Na kutahadharisha na kuonya, kwa sababu nakuona wewe kama lile yai ambayo halijakomaa tegene linatetema. Ndio wewe. Hicho unachokifanya unajichimbia kaburi wewe mwenyewe. Kwa huruma yangu nakusihi, acha mara moja. Sijui umenielewa?
Naomba unisikilize vizuri wewe bichize. Maana naona unatapatapa kama bata kwenye maji machafu. Naitwa Koku Master. Maneno ya nini? Mkono mtupu wa urambwe. Tukutane uwanja wa vita. Koku Master.
Eti ha! Master, master, watu wameona star nini master, na star yenyewe ile ya kufungulia pikipiki, sijui bajaji, sijui nini, puzi moja utageuka chuma. Alafu hey, master, master sigara sipoti SM konko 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 ni nina tu kwangu mimi, mtoto mmoja mdogo, yani hata kama mimba ndo kwanza babako kwa kutunga leo, ushindane na Bikauli genius. Natamani ningelimng'onyoa sasa hivi na muchuna na anaonekana kidogo ana mafuta, bado tamfaidi. Koku mmoja kokoko.
Nama tu. Oh, uvumilivu
Umesimama hapa kama matrafiki dakika ya 4 kuongea uongei, unatetemeka tetemeka. Unanichanganya sasa. Manake hii ngoma ni ya kwangu mie. We ni jirani tu, nimekufunga kibwebwe ili uje unisaidie kucheza na kupiga vigeregere. Umeanza kuchanganyikiwa kuliko mie mwenye shughuli. Kuna nini tena?
MKOJANI,
Eh?
wewe sio unaleta lomoni tu. La. Ungeniacha kwanza mpaka pumzi zikishuka na mimi niongee. Sasa unakuwa unaongeongea ndo unazidi kunichanganya, mwanzo nishachanganyikiwa hapa sielewi.
Sasa uelewi kwa sababu gani?
Sikiza nikwambie MKOJANI, kati yangu mimi na wewe hapa katikati kaingia kidudu mtu. Ehe, na hicho kidudu mtu kilichoingia baba kina nguvu ya kukushinda wewe hata mimi. Au tunaweza tukawa sawa, ila nilivyomwangalia katika dira zangu, kumtizama, kumcheki, kumchunguza, ile nyama ngumu.
Sasa hapo unaniletea hadithi ya embe na yule mdudu anaokaa kwenye kokwa ya embe.
Urafiki wa mimi na wewe jinsi tulivyoshibana kupika na kupakua, hicho kidudu mtu kinaingiaje katikati wakati sie tayari tuko ndani, yani koko lenyewe pia limejifunga?
Swadakta, kidudu mtu umekiweka we mwenyewe na umekipokea tena umekiweka ndani kwako.
Eh?
Hicho kidudu mtu kinaitwa koku, anokaa kwenye mabanda ya uani yale pale.
Koku. Huyu bwana umenichekesha bwana. Yaani mimi nafikiri unachanganyikiwa kwa sababu ya kitu gani? Kumbe koku. Koku ni mdogo kabisa wala hatishi.
Wewe funika kombe mwanadamu apite. Yule ni mtu mbaya. Kwa taarifa yako, yule koku ameenda kuungana na mwanangu. Si unajua mwanangu nilikwambia namla na yule mke wako na kiumbe chake kile kining'ina chote tunakifanya hamna. Sasa yeye ndo kaenda kujiunga kule. Kwa hiyo mibomo wanaotaka kututengenezea, Mungu yeye ndo atakayetunusuru au atupeleke. Na kingine, wewe koku, siku za nyuma mimi kabla sijafika na sijui chochote, hakuna kitu ulichomfanyia wewe.
Yaani umerelax kabisa hapo, umekaa kwenye kiti unaimba na muziki kabisa, yani unafurahia sasa.
Sijui nini yani, sijaelewa we koku.
Utaelewa leo.
Kuwa
Yaani mimi humo ndani nimetoka nimeenda chizimani nani bombani kuchota maji, nikarudi pesa zangu sizioni, nimeibiwa ndani ya nyumba.
umeibiwa ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Sasa we mhaya, unajua labda pale mwanzo nilivyosema kwamba mimi mwenye nyumba nachekacheka na wapangaji, au sio bwana? Yani kwamba mimi mtu safi, sijui kuna mtu anaye anaweza akapanga nyumbani kwako, haimaanishi ndo nimetulia kama hivyo unakuja kunitia kidole cha jicho. Yaani jicho langu limepona, unalitia kidole nashtuka, unanichokonoa eh?
Na kuchokonoa chintu gani bwana, mimi nachokwambia ni kitu cha ukweli. Nikatoka hapo nikaingia ndani pale nilipotunza pesa zangu. Tena ni pesa nyingi, sio mchezo. Unajua ni pesa zangu za biashara.
Shingapi?
Zaidi ya 500,000, maana kwa kuna 500,000 na vipointi, yani visenti.
Wakili wa kujitegemea tiri tara. Pesa uliacha wapi?
Ndani ya nyumba.
Ulivyoenda huko bombani, mlango ulifunga ukufunga?
Tena nikafunga na funguo nikaeka hapo.
Haya, wakati unahamia katika nyumba yangu nilikwambia kitasa kibovu, ukanambia kwamba mimi nitatengeneza kitasa alafu tutakatana katika kodi. Swali jingine nikiwa kama wakili wa kujitegemea, haya, kikawaida kitasa kinakuaga na funguo ngapi?
Funguo tatu.
Katika hizo funguo tatu mimi umenipa funguo ngapi?
Sijakupa funguo, ninazo zote.
Sasa na uwezo gani wa kuingia huko ndani bila kufungua mlango? Mimi ushuzi au? Eh? Naingiaje wakati mlango umefunga?
Na mimi ndo nashangaa, cha kushangaza ni hicho, kwa nini umehumo ndani nani kaingia na ufunguo nimefunga?
Usikose adabu. Nitakuburuza utaamini. Nimetoka kukusifia hapa muda sio mrefu.
Mkojani.
Ndio maana nilisema hiyo hela nikopeshe ukakataa. Kumbe ulikuwa na mahesabu yako. Si nilikwambia nikopeshe?
Hebu naomba unisikilize kwa makini. I am koku. I am professional. I am educated. Usinione kukaa kwenye chumba chako hichi hapa cha ajabu ajabu tena chibaya chibaya hichi ni kujipanga.
Kabila linakutesa. Usitake kuniletea mambo ya kwenu ukaeleta hapa Dar es Salaam. Pana makabila tofauti tofauti. Kila mtu ana wazimu wake hapa. Usitake nicharuke nikakuonyesha rangi yangu ambayo hujawahi kuiona. Unakuja kuniambia kwamba mie ndo nimeiba hela. Umeniona? Mlango si umefunga, pamevunjwa. Mwizi kaja saa ngapi hapa?
Oje. Mkojani, naona wewe unalisikia tu jina la Koku nitambui vizuri, si ndio? Usitake kuniona rangi yangu ya pili. Nasema hivi, nataka pesa zangu, hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe.
Nimeingiaje?
Ndio hapo najiuliza. Maana ulivyoniomba tu shilingi 5,000, nikaingia ndani kukupa, nikachomoa pale pale kwenye zile 500,000 na sehemu, nikakuletea. Hela zimeenda wapi? Kama sio wewe
Nimezichukuaje?
utajua. Mimi kwa kweli hela yangu imeibiwa.
Na nani?
Na wewe
Kivipi? Wapi pamevunjwa? Mama, mbona uko wazi? Wapi palipovunjwa katika hii nyumba? Wapi?
hamna sehemu yote iliyovunjwa.
Sasa wewe nenda kokote. Yaani usipige pige kelele. Ukiendelea kunipigia kelele hapa nakutia mikwaju alafu utazalisha kesi nyingine.
Ya nini kung'ang'ana kila kukicha majanga kwenye nyumba
Ndio maana nasema nenda kokote unapotaka kwenda kushtaki kashtaki, alafu pia umenikosea adabu. Yes. Nimekumbuka. Haina maana, yani pia nilimshinda. Pia nilimshinda katika hicho. Lakini mimi nikutoe hofu. Mimi ndo namjua Koku vizuri. Koku ni mtu mdogo sana.
katika gengi yetu. Unachotakiwa kufanya ni kuandaa mipango ya shughuli, tuone tunamrosti vipi yule mtoto aliyekuwa tumboni, kama ni makange au wa kuchemsha. Sawa sawa,
Hapo kidogo nakuelewa, lakini wasiwasi ndo akili.
bila wasiwasi. Koku amekufa.
Bhachu. Bhachu. Hapana. Siamini. Nini kimetokea? Kabla ya kutoka nyumbani nimeangalia dira kabisa, nimemuona Bhachu amelala hapa, miguu iko huku, kichwa kiko kule kwenye mbao mbao. Bhachu ameenda wapi? Bhachu huwezi kunikimbia Bhachu. Bhachu, hapana, huwezi kunikimbia. Kama niliweza kukutoa tumboni na siwezi kushindwa kukurudisha tena ahera, nitakurudisha. Leo kuna kitu kikubwa nitaka nikukabidhi. Kwa nini umenitoroka? Ulikuwepo hapa Bhachu. Kama niliweza kukutoa ndani ya tumbo langu, ulikaa miezi 9 nikakulea, umekuwa na ulitoka na nywele, siwezi kushindwa kukurudisha tena kuzimu. Bhachu. Natamani kama
Haiwezekani.
hapana. Bhachu, nilikuwa nataka nikupe kitu kikubwa. Nilitaka nikupachike bonge ya magonjwa. Nilitaka nikupe TB, TB. Nilitaka nikupe ukimwi. Sio ukimwi. Nilitaka nikupe kansa, sio kansa. Hadi wale madokta wanaofanya kazi zao, yaani waanze kuona kizunguzungu. Mgonjwa anaonekana mgonjwa, lakini kwenye mambo yao mgonjwa haupo. Bhachu, Bhachu huwezi kunikimbia. Nasema lazima nitakukamata.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia,
Not today, brother. Maybe, okay, maybe evening time. I'm gonna be there. Utakuwa na Andrew. Fresh mzee. Poa, haina noma basi.
nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda.
Okay.
Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu. Oh,
Kaka, nimekuja kukuaga. Nimemiss sana mume wangu. Narudi nyumbani kwangu. Kaka, hizi siku mbili nilizokaa hapa naona kama mwaka. Nimemiss sana mume wangu. Yaani, naomba Mungu afe yeye nimzike au nife mimi anizike. Kaka nachelewa.
Wewe. Kaa. Wewe mbona unacheza na mindset yangu? Unacheza na akili yangu wewe. Wewe si nimekuuliza maswali kibao hapa kuhusiana na nini kimetokea baina yako na mume wako? Si ndio wewe umesema mwenye kaka mimi sitaki ndoa, sio wewe hapo? Unanitamkia nini saizi hapa? Unanitania mimi wewe? Una masiara na mimi wewe? Umeongea nini hapa? Hebu rudia.
Rudia ulichokizungumza hapa. Umenitamkia nini hapa?
Nimemisi mume wangu.
Wewe umemisi mume wako. Afe mume wako mzike, afe wewe akuzike. Wewe hapa. Dativa wewe. Ambaye nilikaa nikakuuliza maswali hapa. Ukasema hutaki ndoa, unataka kuachika. Sio wewe? Kwani Dativa una kitu gani wewe? Mbona kama una makorokocho kichwani? Wewe una kitu gani kichwani? Nakwambia kitu Dativa, wewe uko sawa wewe. Una tatizo. Unachelewa kwenda kwa mume wako. Unampenda mume wewe. Nipo kwenye njozi ama niko timamu na kutazama wewe?
Nimemisi mume wangu. Ndio naenda.
Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye